Kwa jina naitwa Esther John Makweta.
Esther, unatokea maeneo gani?
Nimetokea maeneo ya Kigamboni.
Tuambie changamoto yako hasa ilikuwa ni nini iliyoweza kukupelekea mpaka wewe uweze kufika mahali hapa.
Changamoto yangu ilikuwa ni tumbo, na tumbo hili limeanza tangu mwaka jana, lakini nilikuwa naona kama ni kawaida. Lakini changamoto ilipofikia hatua ya kuwa maumivu yalipojitokeza yana miezi miwili.
Tuambie sasa hatua zozote ambazo ulizifanya. Tumbo linauma sawa, umekaa sana nalo muda mrefu, hukuwahi pengine kwenda hospitali ukajue kwamba ni nini hasa tatizo?
Hospitali nilikuwa naenda, lakini kila kipima wanasema UTI. Na nimetumia dawa za UTI mpaka nikamwambia Mungu sasa yatosha.
Tunatamani kusikia taarifa za mwisho kwamba daktari alisema tatizo hasa ni nini. Hiyo ndio ambayo ilikupelekea mpaka uweze kufika mahali hapa.
Tatizo lingine nilipofuatilia wakaniambia, mama, una uvimbe katika sehemu ya uzazi.
Una vipimo hapo vya mara ya kwanza ambavyo vinaonyesha kwamba daktari ameandika uko na uvimbe?
Na vipimo hivi hapa vya mara ya kwanza ninavyo vyote.
Hiyo ni hospitali gani ambayo ulienda wakakupatia taarifa kwamba uko na uvimbe katika mirija ya uzazi?
Hospitali ya Kigamboni Vijibweni.
Ifunue tena karatasi yako hiyo. Kwa wakati huo unatuelezea kwamba hapa daktari ndipo aliponiambia kwamba tatizo ni hili na nini ambacho kifanyike mara baada ya kugundua tatizo.
Daktari baada ya kugundua alinipa dawa nikatumia kwa muda wiki mbili. Wiki ya tatu iliyofuatia akaniambia, mama, inabidi ufanyie operation.
Operesheni kwa ajili ya uvimbe.
Operation kwa ajili ya uvimbe, na changamoto ziko mbili na ndoto mbaya pia zipo, nitaziongelea baadaye.
Tuanzie kwanza hiyo uvimbe, twende taratibu, usiwe na wasiwasi, sawa?
Amen. Amen.
Tulia tu, tuelezee tatizo moja baada ya lingine. Amen.
Amen.
Tuambie sasa, tayari umekwisha kupata taarifa uko na uvimbe na wamekuandikia kwamba ni lazima ufanyiwe operation ili uweze kuondoa tatizo hilo. Hatua zingine za tofauti ambazo uliweza kuzitumia?
Operation daktari alivyoniambia nilikubali, nikamwambia mimi nipo tayari kufanyia operation. Kupitia maumivu yalikuwa ni makali mno kiasi ambacho nilikubali operation. Nilipoondoka pale nikarudi nyumbani.
Tayari hapo umeshakubaliana na daktari. Na ni lini walikupangia kwamba una muda gani hapo ili uweze kufanyiwa operation?
Alinipa muda siku 4 tu
Ili ujiandae kwa ajili ya operation.
kwa ajili ya operation.
Tunatamani sasa kusikia kutoka kwako taarifa za daktari ufanyiwe operation. Nini kingine ambacho kifanya? Tunatamani kusikia taarifa za WRM, ulizipata vipi kwa ajili ya kuja kupokea maombezi?
Kupitia maombezi haya nimepitia na kijana wangu anaitwa John Shafi Mhando, ana mke wake anaitwa Jacqueline John Mhando, yupo mahali hapa anaabudu hapa. Nilipopeleka hizi taarifa akaniambia, mama, haiwezekani, haitaki kufanyia operation. Mungu ninayemwabudu, matembele ya pili mama atakuponya. Nikamwambia ataniponya? Sasa mama atakuponya. Nikamwambia,
Jitie nguvu tafadhali, tunahitaji sauti yako wewe tuweze kuipata.
Akaniambia mama atakuponya. Nikamwambia ataniponya? Akaniambia mama atakuponya, amini tu. Basi nikamwambia sawa, nimekusikia.
Tuambie sasa, siku ya kwanza kufika mahali hapa, tunatamani kusikia sana kutoka kwako. Mara baada ya kufika mahali hapa, ni nini ambacho Mungu wa mahali hapa aliweza kukutendea?
Siku ya kwanza nilipofika mahali hapa sikufika, bali alifuatia process zote. Akaniambia mama, piga picha ili nikakusajili. Na akafuatia process zote za kupiga picha na akafika hapa akanisajili na akaniambia mama, Jumapili unahitajika uende kanisani.
Wakati anakupaka mafuta ulikuwa unajisikiaje?
Nilipofika hapa nilisikia kama natetemeshwa fulani, na nabii aliniona hapo, machozi akawa yanatiririka. Baada ya kufanyiwa maombizi hapa nilisikia ili tumbo, maana tumbo yani ilikuwa kama lilegea mno. Baada ya kufanyiwa maombizi kalikuta tumbo kama limewekwa barafu baridi, likawa limetulia, maumivu yale sikuyaona tena.
Shangilie tena Yesu kwa makofi. Haukurudi tena hospitali ili uweze kupata uhakika kwamba uvimbe umeondoka au bado upo?
Nimeona ni vyema nirudi hospitali.
Ehe, tuambie sasa taarifa za mara ya pili za kidaktari.
Mara ya pili nilipofuatilia hospitali, nimeenda mara kwanza daktari akasema hayupo. Nikafuatilia mara ya pili wakasema hayupo. Nikasema hapana, lazima nimshuhudie huyu Mungu, nihakikishe uvimbe umeisha.
Ulipata nafasi ya kuonana na daktari?
Nimechukua hatua nyingine, ilibidi nivuke nikaenda hospitali ya Mnazi Mmoja.
Ukahama hospitali. Karibu sasa utuambie taarifa za mara ya pili zinasemaje?
Nilifika mara ya pili Mnazi Mmoja, Nikaweka cheti changu, nikaandikisha, nikalipia kila kitu, nikapanga foleni. Baada ya kuingia kwa daktari, nikamwona daktari, akaniambia mama tatizo, nikamwambia tatizo nilikuwa na uvimbe, uvimbe sina. Akaniambia sasa nenda kapige ultrasound.
Una vipimo hapo vya mara ya pili ambavyo vinaonyesha kwamba tatizo limekwisha kuondoka. Tunatamani kuviona hivyo pia. Hivyo ni vipimo vya mara ya pili. Mama ametoka hapa amefanyiwa maombezi na anatamani kujua kwamba kile alichokisikia katika tumbo lake, uwepesi na ubaridi unaashiria nini. Na hivyo ni vipimo vya mara ya pili ambavyo daktari, tunatamani kusikia kutoka kwako mama, daktari alitoa majibu gani?
Daktari nilipofika kufuatilia, amepima ultrasound, akanambia mama uvimbe hamna.
Shangilie Yesu kwa makofi. Na unajisikiaje mpaka sasa?
Nilijisikia vizuri. Alivyoniambia uvimbe hamna, ilibidi nirudishe majibu kwa yule daktari ambaye ameniandikia. Niliporudisha majibu nikamwambia daktari, akaniangalia akaniambia, yeye mwenyewe akaniambia mama uvimbe umekwisha.
Ulijisikiaje sasa? Maana taarifa za mara ya kwanza uvimbe upo, lakini mara baada ya kufanyiwa maombezi uvimbe hakuna. Tunatamani kusikia kutoka kwako, unajisikiaje kwa sasa?
Yaani nilijisikia amani, nina furaha. Yaani hapa ni mzima na nilimshukuru Mungu wa mahali hapa.
Wakati unanipatia maelekezo yako hapo, uliniambia kwamba ulikuwa pia una changamoto ya njozi mbaya. Tuambie ni njozi zipi ambazo ulikuwa unazipata kwa wakati ukipitia changamoto hiyo?
Yaani njozi ambazo nilikuwa nazipata wakati napitia changamoto hii, unaota saa nyingine uko makaburini, unaota saa nyingine yani unakimbizwa na nyoka, unaota saa nyingine yani unalishwa vitu
Vitu vya ajabu ajabu.
vya ajabu ajabu.
Tuambie sasa, bado uko na hizo njozi mara baada ya kufanyiwa maombezi kutoka mahali hapa?
Yaani hamna tena.
Hongera sana.
Hamna.
Una nini cha kuwashauri watazamaji wengine ambao tayari wamekwisha kusikia changamoto yako hasa na sasa hivi tayari umekwisha kupokea uponyaji? Una nini cha kuwashauri?
Yaani nawashauri ambao wananiangalia wasivunjike moyo hata wanapokwenda mahospitalini, wanapoambiwa na daktari una ugonjwa fulani, una ugonjwa huu, una kensa, una uvimbe au una ugonjwa aina yote ile, Mungu wetu wa mahali hapa anaweza. Wasiogope na wala siwe na hofu ndani ya mioyo yao.
Mrs. Esther John Makweta from Kigamboni, Dar es Salaam, Tanzania, has faced various challenges, including fibroids in the uterus. And the other challenge was that she had nightmares. She has used medicine for a long time, and she was supposed to be operated on as she suffered a lot. She was advised by a fellow Christian who attended church at WRM at Kivule Matembele Pili in Dar es Salaam, Tanzania, that she will be healed through the God of Prophet Nicoaus Suguye. She managed to come to the church and she was registered and got prayers from the prophet. During the Sunday service, the prophet applied anointed oil on her and she felt shock go through her body. She attended for prayers more and more. After prayers, she decided to go for checkup, and the doctors told her that the results showed that she was healed through the God of Prophet Nicoaus Suguye. She says that she is in peace, she is happy, and she is made whole. But she also had a challenge of nightmares in which she dreamt she was being chased by snakes and fed various food through the dreams. And now she is testifying that through prayers, she is totally healed, she does not have nightmares, and she is not suffering. She is advising people who are seeking for help that the God of Prophet Nicoaus Suguye is able, so they should come and get their deliverance.
Madame Esther vient de Kigamboni, elle est en train de témoigner la bonté de Dieu, ce que Dieu a fait pour sa famille, sa vie et sa santé. Elle avait deux challenges dans sa vie. Donc le premier, c'était des fibromes sur son utérus. Elle est en train de témoigner ce qu'elle a eu des informations de WRM Church par ses membres de la famille. Elle a décidé de venir ici et puis elle a eu la délivrance par l'homme de Dieu, prophète Nicoaus Suguye, a prié pour elle. Elle a été totalement guérie, elle a été délivrée. Et maintenant aussi, c'était le deuxième challenge, c'est qu'elle avait des mauvais rêves pendant la nuit. Et c'est qu'elle rêvait qu'elle était en train d'être chassée par des serpents. Et autrefois aussi, elle rêvait qu'elle était en train de manger des choses bizarres.
Mais aujourd'hui, elle témoigne la bonté de Dieu, le Dieu du prophète Nicolas Suguye de lui avoir guéri. Maintenant, elle est libre et elle témoigne la bonté de Dieu, que le Dieu du prophète Nicolas Suguye est un guérisseur. Et elle conseille des gens de venir ici parce que le Dieu du prophète Nicolas Suguye était guérisseur.
Hongera sana mama, na Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye aendelee kuutunza muujiza wako.